Karibu katika kuweza kujua maana halisi ya neno Valentine na kwa nini inaadhimishwa siku ya tarehe 14 Februari kila mwaka. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kwenda pamoja na kuweza kufahamishana kuhusiana na jambo hili. Siku ya wapendanao ni sikukuu ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 14 Februari kila mwaka. Historia yake imeanzia karne ya tatu huko Roma, ambapo alikuwapo Padri Valentine ambaye akaja kuheshimiwa kama mtakatifu hasa tarehe hiyo. Sasa kuna hadithi ambazo zilisababisha sikukuu hiyo kuenea duniani kote. Kwa mujibu wa mtandao wa history.com umeeleza kuwa kiongozi yaani Kaisari wa kipindi hicho alikuwa ni Claudius wa pili, ambaye aliweka sheria kwa maaskari wote kutooa wala kufunga ndoa, kwani aliamini askari mkakamavu ni yule asiyeoa wala kuwa na familia, yaani kapera. Hivyo alipiga marufuku ndoa kwa askari. Padre Valentine alipinga sheria hiyo, hivyo kuendelea kufungisha ndoa kwa siri. Mfalme Claudius wa pili alipopata habari hizi, aliamuru Valentinus akamatwe na anyongwe. Padre Valentine aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza za Valentine kwa binti aliyekuja kumsalimia gerezani. Mwisho wa barua alihitimisha kwa maneno haya: kutoka kwa Valentine wako. Hayo ndo maneno ambayo Valentinus aliweza kuyasema mwisho wa barua hiyo. Toka hapo Valentinus anakumbukwa kama mtetezi wa wapendanao na sikukuu yake kuadhimishwa karibia duniani kote. Unaweza usijue sikukuu hii imeweza kueneaje au jinsi gani ya sikukuu hii ya Valentine ilivyoenea. Lakini kwa Kirumi ni sikukuu ya kumbukumbu, yaani Memorial Day, na sehemu nyingine ni Festum. Maana yake sikukuu ya daraja la kwanza kwa kumkumbuka Padre Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada tu. Lakini sikukuu hiyo ikaenea sana katika nchi za magharibi na baadaye karibia sehemu kubwa ya ulimwengu na kuisherehekea kama siku ya wapendanao kinyume na dhamira ya Mtakatifu Valentine. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa ili waweze kuwa huru muda wote kwenda vitani kupigania nchi yao. Warumi waliamini vijana wangeoa au kuolewa wasingekuwa na uhuru wa kwenda vitani, bali kuwa na familia zao. Vijana wengi wakawa na mtindo wa kuwa na vimada tu, kitu ambacho kanisa lilikuwa linapinga. Padre Valentine ambaye alikuwa Roma akawa anawahimiza vijana kufunga ndoa badala ya kufanya ngono bila ndoa, kwani ni dhambi na kitu kisichokubalika mbele ya Mungu. Akawa anafungisha ndoa kwa siri kwenye makatakombe, yani mahandaki chini ya kanisa ambalo kuna sehemu za ibada kwa watu wachache. Alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo, hivyo Padre Valentine alishikwa na dola ya Warumi na kuuawa kama shahidi mfia dini kwa ajili ya kutetea waumini wake wafunge ndoa ili waache maisha ya ngono zembe. Wakristo wakaweka siku ya kumkumbuka Padre Valentine kama mfia dini sababu ya kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Sikukuu ikaenea katika makanisa ya nchi za magharibi na hata duniani, ambapo makanisa wanamkumbuka Mtakatifu Valentine. Baadaye ikapokelewa na watu hasa wasio na imani ya Kikristo kama ni siku ya kumbukumbu ya Mtakatifu Valentine kama mtetezi wa ndoa. Maudhui ya siku hiyo kwa wasio wanakanisa imechukua maana nyingine kwamba ni siku ya wapendanao.
Hata kwa wasio wanandoa, bali mradi wanapendana, kitu ambacho ni kinyume cha malengo ya mfiadini Mtakatifu Padre Valentine aliyetaka vijana wafunge ndoa. Makala hii imeletwa kwenu nami Alex Mavindi. Endelea kuangalia kamera ya mwandishi, lakini cha muhimu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Hadi kufikia hapa sina la ziada, nikutakie siku na wakati mwema. Asante na kwaheri.